Rais Volodymyr Zelensky amerejea White House siku ya Jumatatu kukutana na Rais wa Marekani Donald Trump kwa mazungumzo mapya yenye lengo la kumaliza vita nchini Ukraini. Viongozi kadhaa wa Ulaya pia walisafiri kwa ndege hadi Washington kuhudhuria mkutano huo. Siku chache baada ya Trump kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska kwa mkutano ambao haukufanikiwa kuleta usitishaji wa vita. Licha ya maneno ya matumaini ya Trump na tathmini isiyo na matumaini kutoka kwa washirika wake wa Ulaya, kufikia Jumatatu jioni hakukuwa na ahadi madhubuti ya usalama au hatua za kufikia makubaliano ya amani. Kufuatia mkutano huo, Trump alichapisha taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kwamba amempigia simu Putin ili kuanza kupanga mazungumzo kati ya kiongozi huyo wa Urusi na Zelensky. Trump amesema mkutano wa wawili hao utafanyika katika eneo litakaloamliwa. Utakuwa mkutano wa pande tatu ambapo rais wa Marekani ataungana nao. Mshauri wa Putin amesema Trump na Putin walizungumza kwa dakika 40 kwa simu siku ya Jumatatu kabla ya viongozi wa Ulaya kuketi na Trump katika chumba cha ikulu ya White House. Kulikuwa na mazungumzo kati ya kiongozi huyo wa Marekani na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Ninaamini anataka kufanya makubaliano. Naamini anataka kufanya makubaliano kwa ajili yangu, Trump alimwambia Macron akimzungumzia Rais Putin. Ni jambo la kusubiri na kuona maadui wawili wakikutana uso kwa uso kwenye meza moja ya mazungumzo kwa mara ya kwanza tangu uvamizi wa Urusi uanze Februari mwaka 2022. Kwa miezi kadhaa, Zelensky amekuwa akishinikiza kukutana na Putin, ingawa hii inawezekana ilikuwa ni njia ya kuthibitisha hoja yake kwamba Urusi haiko tayari katika kutafuta amani, kwani aliamini Kremlin haikuwa na nia ya mkutano kama huo. Moscow imekataa mara kwa mara wazo la Putin na Zelensky kukaa chini katika meza ya makubaliano. Lakini taarifa ya mshauri wa Putin wa masuala ya nje Yuri Ushakov siku ya Jumatatu usiku ilisema inafaa kutazama uwezekano wa kuongeza idadi ya wawakilishi katika ujumbe wa Urusi na Ukraini katika mazungumzo. Trump alionekana kutupilia mbali hitaji la kusitisha mapigano kabla ya mazungumzo ya kumaliza vita kufanyika. Hapo awali hilo lilikuwa takwa la Ukraini ambayo iliweka wazi kwamba inaona kumalizika kwa mapigano kama sharti la mazungumzo zaidi na Urusi na hatimaye kupatikana kwa suluhu ya muda mrefu. Usitishaji mapigano unaweza pia kuwa rahisi zaidi kuafikiwa kuliko makubaliano kamili ya kupata amani ya kudumu ambayo yatachukua miezi mingi ya mazungumzo katika kipindi ambacho mashambulizi ya Urusi na Ukraini huenda yanaendelea. Sijui kama hilo ni muhimu, Trump alisema kuhusu usitishwaji mapigano, lakini viongozi hao wa Ulaya wanaonekana kupinga hilo, huku upinzani mkali ukitoka kwa kansela wa Ujerumani Friedrich Merz. Siwezi kufikiria ni kwa namna gani mkutano unaofuata utafanyika bila kusitishwa kwa mapigano, Merz alisema. Kwa hiyo, hebu tulifanyie kazi hilo na tujaribu kuweka shinikizo kwa Urusi. Alipotakiwa kuzungumza, Zelensky hakusisitiza wito wake wa awali wa kusitishwa kwa mapigano kwanza. Trump alimwambia Zelensky kwamba Marekani itaisaidia kudhamini usalama wa Ukraini baada ya makubaliano ya kumaliza vita bila kutaja kiwango cha dhamana hiyo. Rais wa Marekani hakutoa uhakika kuwa atapeleka wanajeshi wa ardhini, lakini alipoulizwa na waandishi wa habari iwapo dhamira yake ya usalama wa Marekani kwa Ukraini inaweza kujumuisha jeshi la Marekani nchini humo, Trump hakukataa hilo. Alisema, Ulaya ndio safu ya kwanza ya ulinzi, lakini tutahusika, tutawapa ulinzi mzuri, alisema. Kauli ya Trump ndio uamuzi mkubwa zaidi kuwahi kutoa kuhusu suala la dhamana ya usalama kwa Ukraini, ambayo kwa ujumla Inaonekana ni muhimu kwa aina yoyote ya makubaliano na Urusi. Pia alisema wakati wa mkutano wa kilele wa Alaska wiki iliyopita kuwa Putin alikubali kutakuwa na hakikisho la usalama kwa Ukraini kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani. Katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano wa Jumatatu, Zelensky alisema sehemu ya dhamira ya usalama itahusisha mkataba wa silaha wa dola bilioni 90 sawa na euro milioni 67 kati ya Marekani na Ukraine. Alisema hii itajumuisha silaha za Marekani ambazo Ukraini haina, ikiwa ni pamoja na mifumo ya silaha za anga. Zelensky pia alisema Marekani itanunua ndege zisizo na rubani za Ukraini, fedha ambazo zitasaidia kufadhili uzalishaji wa ndani wa ndege hizo, kwa kuzingatia ziara yake ya mwisho katika ofisi ya ikulu ya Marekani mwezi Februari. Rais wa Ukraini amejitahidi sana kuwaridhisha wenyeji wake wa Marekani. Licha ya kauli hizo, viongozi wa Ulaya pia watajaribu kueleza wao pia wanahofu na uvamizi wa Urusi katika siku za baadaye. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atawaambia viongozi wenzake, tunapozungumza juu ya dhamira ya usalama, tunazungumza pia juu ya suala la usalama wa bara la Ulaya. Je, maoni yako ni yapi mwana BMTV Tanzania kuhusiana na taarifa hii ambayo inawahusisha Rais wa Marekani Donald Trump, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky pamoja na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika usitishaji wa vita ambayo imekuwa ikiendelea kutoka mwaka 2022 mpaka wakati huu? Tuandikie katika sehemu ya maoni. Pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika chaneli yetu. Pia usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Mimi ni Baraka Peter, endelea kutufuatilia.